Bana, bata la Kajala pamoja na mtoto wake ni gumzo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini penzi ni kikohozi alifichiki. Sasa hivi tunaona tu mambo waziwazi, yeye pamoja na Rayvanny baada ya yeye kuweza kushare na sisi posti akiwa amepakia picha ya chui kwenye Insta story yake. Kwa maswali zaidi watu wanasema hivi, ni kweli kwamba ni mwanafunzi? Maana hatuelewi, lakini maswali ni mengi sana kwa mwanafunzi huyu baada ya kuweza kuweka picha ya Rayvanny katika Insta story yake, kwa sababu ameweka picha ya chui. Sasa ikumbuke tu Rayvanny ndiye anatumia jina hilo kama chui. Sasa maswali yamekuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kufuru ya Kajala na mwanae Paula wanavyozidi kula bata Dubai mwezi mzima, likizo ya Pasaka inazidi kunoga kwa familia hii ya Kajala Masanja baada ya kuamua kufunga safari na mwanae Paula kwenda Dubai kula bata la kufa mtu. Kupitia Insta story ya Kajala, yeye pamoja na mwanae wameweza kupakia video wakiwa Dubai, lakini pia wakaweza kutupostia picha wakizidi kula bata mpaka bata anataka kusepa, mambo yamezidi kuwa mengi. Na pia wameweka wazi kuwa atakuwa yuko na mwanae kwa muda wa mwezi mmoja kwa mapumziko hayo ya likizo. Sasa mambo yanazidi kuwa hot, lakini pia akaweza kushare na sisi, alafu Kajala akaandika caption baada ya kupakia picha akiwa anaendelea kula bata huko kwenye Atlantis The Palm, huko Dubai, Palm Island. Akaweza kusema never be a prisoner for your past. Unaona, yani usiwe mfungwa kwa ajili ya mambo yaliyopita. You just move on. Unaendelea na maisha, maisha yanaendelea kwa sababu yaliyopita yamepita bwana. Si tunaganga tu yajayo kwa sababu yale yaliyopita si ndwele, tunaelewa. Na ndivyo hivyo, bata batani, watu wanazidi kula bata, lakini pia sio siri tena kwamba Vanny Boy ndiye mmoja pia kati ya mtu ambaye watu wengi wanaamini yamkini akawa ni sponsor wa Dubai kufanya mpango mama mkwe akale bata na bintie. Ama pia kuna moja pia kati ya picha nyingine ambapo tumeona tu mkaka mwingine pia nje ya Harmonize kwamba yamkini pia akawa ndiye sponsor. Ina maana hapo kuna sponsor wa mtoto lakini pia kuna sponsor wa mama. Na kiukweli ni kwamba tu wanaume wanasema hivi, unatakiwa upambane ili watoto na wanawake wazuri waache kukuita shemeji au wewe pia uache kuwaita shemeji, yani kwamba uwatumie kwa namna yake. Ndivyo ambavyo watu wamezungumza baada ya kuona kwamba ili bata la Kajala pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula linazidi, mambo yanazidi kuwa hurt kwenye mitandao ya kijamii, wanazidi kula bata, lakini wamekuwa ni headline sasa, stories zikiwa ni nyingi mpaka watu wameamua kuingilia kati na kusema kwamba unajua kitu ambacho anakifanya Paula pamoja na mama yake na kitu ambacho anakifanya Kajala kwa mtoto wake is no good, kwa sababu mtoto anajifunza mambo mengi sana, alafu kwa baadaye akianza kwenda na mwenendo ambao sio sahihi, basi sisi tunaanza kulalamika na mambo mengine mengi. Lakini watu wakasema kabisa kwamba mbona afuti tattoo ya Harmonize Kajala? Kwa hiyo ina maana kwamba yeye amefuta picha ndo zitatuashiria kwamba penzi limeisha yeye pamoja na Harmonize, ama imekuwaje? Ila sisi tunaamini kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, sio maana bado tattoo hajafuta, ama akirudi atakuwa tayari ameshaifuta. Sisi tunakaa mkao wa kula, tunasubiri tuone mengi zaidi yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kikubwa ni kwamba Harmonize pamoja na Sarah hawajatupiana talaka bado, ni story tu zilizopo kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado kabisa talaka pamoja na ex wake ambaye ni Sarah bado hawajaweza kuzipata, lakini tattoo bado inaendelea kusambaa kwenye mwili wa Kajala, tattoo ambayo aliiweka kama Harmonize. Na kiukweli mambo yanazidi kuwa hurt, mambo yanazidi kuwa moto zaidi. Mimi ni Titina wako Niana, nimeamua nikujuze tu mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa sasa hivi penzi la Rayvanny pamoja na Paula wa Kajala sio siri tena, lakini pia Kajala pamoja na tattoo ya Harmonize kuendelea kuiacha kwenye mwili wake mpaka sasa hivi, nayo pia ni gumzo. Sasa tunashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Mambo yanazidi kuwa hot, mambo yanazidi kuwa moto zaidi kwa familia hii iliyojaa drama sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Titina wako Niana, kesho na pia ni siku. Bye bye.